Mawasiliano kupitia nini, watu wa Kihesa? Muonekano wako unavyoonekana ni ujumbe gani unautuma kwa watu ili waweze kujua wewe ni nani? Tunaenda kujikuangalia mada mawasiliano kupitia muonekano wako. Nitakuonyesha picha kadha wa kadha hapa na utaniambia huyo ni nani? Aliyevaa hivi ni nani? Ni mwanafunzi. Ni nani? Ana viatu na soksi na sketi yenye malinda. Ukimtazama huyo ni nani? Ni mwanafunzi. Na huyu je? Ukimtazama hauhitaji kufikiri mara mbili, akili yako inakwambia kwa mwonekano huu atakuwa mtu fulani. Huyo ni nani? Naomba Kihesa mnijibu. Ni daktari, asante. Na huyu ni nani? Huyo ni polisi, si ndio? Kwa picha yake jinsi alivyovaa na mwonekano wake unaweza ukamtambua huyu ni nani. Na hao ni kina nani? Makahaba umewaona. Kwa hiyo jinsi unavyoonekana kuna ujumbe unautuma kwa watu. Mwandishi mmoja mashuhuri anaitwa Ellen G. White, katika kitabu chake kinaitwa Messages to Young People, ujumbe kwa vijana, katika ule ukurasa wa 346 anasema mwonekano wa nje mara nyingi umekuwa ni kipimo cha mawazo, na hivyo tunatakiwa kuwa waangalifu kwamba ni bango gani tunaloning'iniza kwa ulimwengu unaohukumu imani yetu. Wewe unajiita ni Mkristo, ni Muislamu, ni wa dhehebu fulani, ikiwa utapuuzia jinsi unavyoonekana utawachanganya wale ambao wanakutazama. Lakini mwonekano wako wa nje unaweza kuhusianishwa na nidhamu au matarajio juu ya haiba yako. Lakini mtafiti mmoja anaitwa Albert Mehrabian alifanya utafiti na kugundua kwamba maneno yanabeba au yanakumbukwa kwa 7% tu, maneno unayoongea. Lakini jambo la pili, namna unavyoongea vinaweza kukumbukwa kwa 38% tu. Sema oh. Lakini muonekano wako wa uso, matumizi ya viungo na mavazi uliyovaa yanabeba 55%. Kipi kikubwa? Maneno au muonekano? Muonekano unabeba ujumbe mkubwa sana. Unaweza ukaona ujumbe mzuri, lakini jinsi unavyoonekana unasababisha watu waondoke na picha ambayo sio yenyewe. Kwa hivyo mavazi unapaswa kuvaa kawaida, na mavazi yako yanapaswa kutuonyesha sura fulani ambayo sio ya kutushtua, lakini jinsi unavyoonekana utufanye sisi tuweze kutulie. Ushauri ni kwamba usivae vitu vya kung'aa sana, uvae kawaida, ndio unaweza ukawa umeonekana umevaa vizuri, unaleta utulivu hata kwa yule anayekutazama. Usivae mavazi yaliyopitwa na wakati au ya kubana, yanayopwaya au yaliyozeeka katika eneo ulipo na yanayong'ara sana au machafu. Chagua viatu vitakavyokufanya uweze kuwa huru unapokuwa umevaa vazi lako hilo. Hili linatugusa sana wanawake, lakini viatu vinatuathiri, unashindwa kutembea kwa uhuru, unajiweka katika hatari ya magonjwa ya mifupa, lakini pia una uwezekano wa kuteleza. Na kama hasa haya maelekezo nayoyatoa hapa ni maelekezo katika mazingira rasmi, sio kwenye sherehe au kwingine ambako unaweza ukaamua utokelezee ung'are utakavyo, maana uko kwenye sherehe. Lakini mazingira rasmi, ofisini, mahali pako pa kazi, mahali pako ambapo unakutana na wageni wenye heshima ambao ni wa kikazi, sio sherehe, unahitaji kuzingatia haya ninayoyaongea hapa. Mtazamo wa mtu kuhusu mwonekano wa nje unaathiriwa na utamaduni, dini yake, malezi na ufahamu wake kuhusiana na athari za kiafya kuhusu mavazi, mapambo na vipodozi. Wapendwa, na declare interest tena jioni ya leo kukumbusha kwamba haya ninayowafundisha hapa nimeandikia kitabu, na kitabu hiki kinapatikana na kinauzwa kwa bei ambayo ni ya kirafiki sana. Tunavaaje sasa? Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9 inatoa maelekezo jinsi ya kuvaa. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Haya, kanuni hii katika Timotheo ina vitu vitatu. Kanuni tatu za muonekano. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya kujisitiri. Kujisitiri maana yake ni kuficha kitu au jambo la aibu ili lisionekane. Ficha uso au ficha soni. Hii ni kulingana na kamusi teule ya Kiswahili. Kanuni ya kwanza, kujisitiri. Kina mama wenzangu, hii leo watoto wanatutazama maungo yetu ya ndani kwa sababu tumeamua kuvunja aibu na kuondoa ile aibu ya utu. Soni haipo tena, watu wanajiachia. Lakini nini maana ya mavazi? Nimekwisha kueleza kulingana na ufafanuzi huu katika kitabu hiki kinaitwa John Gee's Exposition on the Entire Bible, na kulingana na Timotheo sura ya kwanza sura ya pili, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 9, mavazi au vazi ni nguo ndefu inayofika chini miguuni, na kujisitiri maana yake ni usafi, umaridadi, uzuri, heshima na kuvutia. Haleluya. Kanuni ya pili ni adabu nzuri. Adabu nzuri. Neno adabu katika lugha ya Kiyunani imetafsiriwa kama aidos, ambayo ni matendo ya heshima, sifa njema, star, kulingana na kamusi teule ya Kiswahili. Sasa kanuni hii ya adabu inapaswa itafsiriwe katika muktadha wa utamaduni wa jamii husika. Ukienda kwa ndugu zetu wenye ngozi nyeupe, vazi lao la adabu linaweza lisiwe la adabu Tanzania yetu hii. Kwa hiyo usichanganye tamaduni hizi na ukataka watu walazimishe waishi Marekani wakati bado wako Tanzania. Bwana akubariki kwa kuwa unanielewa. Kwa hiyo adabu Marekani sio adabu Tanzania. Unapoishi Tanzania, baki Tanzania katika muonekano wako na uishi kulingana na adabu ya mwanamke wa Kitanzania au mtoto wa Kitanzania. Kanuni ya tatu ni moyo wa kiasi. Hii inaitwa sofresani, ambayo katika lugha ya Kiyunani ni neno linalomaanisha enye busara. Muonekano wako unaonyesha busara au unavaa iwalo na liwe umejiachia na utaki uguswe. Lakini kuvaa kwa moyo wa kiasi maana yake ni kuongozwa na busara, umakini. Unapokwenda ofisini kwako umevaa nguo za wazi, mazingira ya kazi, umedondosha faili, unainama kuokota, kila mmoja anashangaa huyu naye anafanya kazi gani. Zingatia maeneo ulipo na kazi unaoifanya ili ujue unavaa nini, utakuwa mtu mwenye busara. Kwa hiyo si lazima uwe na mavazi ya bei kubwa ili uweze kupendeza. Siri ya kupendeza ni kwenye namna unavyopangilia mavazi yako kwa kuzingatia kanuni sahihi. Uvaaji wa viatu virefu ni changamoto kama unaweza kuona kuna vitu kwenye vidole vyako vinaitwa bunions, lakini pia kuna maumivu ya miguu. Wengine wameshayajua hili na wanatembea na viatu pea mbili, kiatu cha kutembelea na kile cha kukalia ofisini na kuzungukia ofisini. Ni kwa sababu ya changamoto kama hizi. Mguu unahama mahali pake, nyuzi zile ambazo Mungu alitengeneza, kile kikanyagio na huu mguu unaitwa mrundi huu wa kusimamia, Mungu ametengeneza nyuzi 90 na ardhi, wewe unahamisha, unapunguza zile nyuzi zinakuwa chini ya 90, matokeo yake unaharibu mfumo wa mifupa yako. Sasa turudi hapa kuzingatia rangi. Unapochagua vazi, kumbuka kwamba rangi nyekundu ni rangi ya mamlaka, utawala, nguvu na utajiri na kuwiwa au upendo. Ndio maana siku ya Valentine tunavaa rangi nyekundu, ni kwa sababu ina sifa hiyo. Wewe unayenitazama na kunisikiliza, ukiwa na bosi wako ofisini, tai nyekundu sio ya kwako, mwachie avae yeye. Haleluya. Nyekundu ni rangi ya utawala. Ukiona hata picha ya mama yetu Samia amevaa kile kilemba chekundu, ikiwa inamaanisha rangi ya utawala. Lakini rangi ya bluu ni rangi ya utulivu, amani na usalama, inavaliwa na waleta amani. Ndio maana dark blue suits zinavaliwa na watu wengi sana, maana ni rangi ya amani. Njano ni rangi ya woga, ni rangi ya jua ikiashiria uangavu, afya maridhawa, na inaweza kuvaliwa na bluu au nyeusi. Rangi ya kijani ni rangi ya kuzaliwa na kukua. Ndio maana kule hospitali wana nyota ya kijani, ni kwa sababu ni rangi ya kuzaliwa na kukua kiakili, kimwili na kitaaluma, na ni rangi inayoashiria wivu. Alo, nani mwenye wivu hapa katika kusanyiko? Haya, ugoro ni rangi ya unyenyekevu hadi chini na huonyesha mtu aliyetegemeo na mcha.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.